Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja RC Ayub Mohamed Mahmud amejumuika na wananchi na waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar katika mkoa wake wa Kaskazini Unguja, ambapo katika mkutano huo mkuu wa mkoa alipata muda wa kusikiliza changamoto na mada mbalimbali, mada ambazo zinahusiana na malezi, mambo yasiyofaa kwenye jamii ikiwemo ndoa za jinsia moja, udhalilishaji na mada mbalimbali zenye mantiki ya kukataza mambo yasiyofaa.
Kwa sababu inaonekana wazi na inasemekana hivyo kwamba suala la kupinga udhalilishaji au kuleta udhalilishaji hasa huu wa ulawiti, liwati pamoja na mambo mengine haya ya jinsia moja, kama kwamba ni mpango maalum ambapo wako watu kwenye baadhi ya mataifa wameunda vikundi au jumuiya, na kwa baadhi ya mataifa hayo jumuiya au vikundi hivyo vimesajiliwa ili kuendeleza jambo hili la udhalilishaji. Na hili kwa hadithi zenye ncha nyingi za kidunia, wapo wanaosema kwamba linaendelezwa hili ili kupunguza idadi ya Waislamu duniani, linaendelezwa hili ili kupunguza idadi ya Waafrika duniani, na kadhalika na kadhalika. Yote hayo sisi yanatuhusu. Na yanatuhusu vipi? Yanatuhusu kwa sababu endapo jamii yetu ya Kiislamu ikiingia kwenye ndoa za jinsia moja, kwa maana wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake, kwa dini yoyote na kwa dunia ya aina yoyote, hakuna uwezekano wa kupata kizazi. Kwa kuwa hakuna uwezekano huo, maana yake jambo hilo halifai. Kwa hiyo vipi tunaweza tukalipunguza? Nimesema rai yangu, tuone namna gani ya jamii kushikamana ili tulipunguze, hatimaye kuliondoa jambo hili. Tunafahamu kuwa na sisi serikali, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mstari wa mbele, amekuwa yeye ni kinara wa kupinga na kupiga vita masuala ya udhalilishaji kwenye nchi yetu. Amekuwa akiyachukia kama dini ilivyosema, anachukua na hatua kama dini ilivyosema, maana yeye kwetu ndiyo masuul. Kwa hiyo jitihada zake hizi zitawezaje kufikiwa? Jitihada hizi zitafikiwa endapo sote sisi viongozi wa dini na wananchi sote kwa ujumla tutamuunga mkono katika jitihada zake hizo, tutamuunga mkono katika kuendeleza amani na utulivu uliopo, tutamuunga mkono katika kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi unazidi kuimarika. Tukifanya hayo, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu.